Wazee watano wamekaa katika viti vya chuma. Mmoja kavaa shati, koti na suruali ya rangi ya udongo na ameketi katika kiti cha kwanza. Kiti cha pili kipo tupu, lakini huyu yupo mzee mwingine anakitazama kiti hiki cha chuma huku akiwa amesimama na mguu wake mmoja umefungwa piopio nyeupe. Mikono yake miwili imejipachika magongo mawili ya mbao yanayomsaidia kutembea. Huku mzee huyu anaongea na wazee wenzake. Kiti cha tatu ameketi mama mmoja mtu mzima, amevaa vitenge huku akitupa maneno mawili matatu ya wazee wenzake. Kiti cha nne yupo mzee mwingine mwanaume, lakini taswira yake haionekani vizuri kutokana na miti kumziba. Na kiti cha tano yupo mzee mwingine kakaa akiwa amevalia suti maridadi na kofia kama ya Lodilofa. Haya ni majira ya asubuhi ya siku hii, MwAnA kWeTu anakutana na taswira hiyo kama ilivyo mbele yake. Swali la MwAnA kWeTu likawa, hawa wazee wana shida gani? Hawa wazee huwa wanakuja kuhakikiwa na ni watumishi wa umma wastaafu. Huu uhakiki wao unafanyika mwaka mara moja, na kama mtumishi uhai na asipofanya hivyo, hili linaweza kusababisha kukosa haki zake. Hawa watumishi wanahakikiwa na PSSSF au hazina ndogo. Pale unapofanyika uhakiki, lazima wafanye hivyo ili kujihakikishia usalama wa haki yao. MwAnA kWeTu akaagana na ndugu huyu aliyemjibu haya yote, kisha kwenda pahala kwingine na kuambiwa haya: Makwega, mimi nyumbani ni Tukuyu. Uhakiki ulikuwa unafanyika na PSSSF Mbeya mjini. Mwanzoni kazi ilikuwa nyepesi, maana kaka yangu alikuwa na motokali yake ndogo, ilikuwa inawekwa mafuta. Sisi ambao tupo kazini tunachangia mafuta ya Tukuyu hadi Mbeya na kurudi, na kisha mtoto wa kaka ambaye ni mjukuu wa wazee wetu ndiyo akawa anamkokota baba hadi PSSSF Mbeya. Hali iliendelea hadi mzee alipozidiwa. Hapa tuliwasiliana nao wakasema tuende hospitali ili kutambua hali hiyo. Kisha mimi nilienda PSSSF, mzee alihakikiwa, lakini baadaye alipokuwa na hali tete tulishindwa hadi mzee anafariki.
Ukijua nina shida, ukisikia ninaumwa, uje kunitizama. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidiana. Ukisikia nina pesa, si kwangu kunijia. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidiana. Ukijua nina shida, ukisikia ninaumwa, uje kunitizama. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidiana. Ukisikia nina pesa, ishi kwangu kunijia. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidia. Urafiki gani huo wa mwisho wa mwezi? Siku za muongo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami. Wakati ninapoumwa huonyeshi mapenzi yako. Siku za muongo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami. Urafiki gani huo wa mwisho wa mwezi? Siku za muongo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami.
Wakati ninapoumwa huonyeshi mapenzi yako. Siku za muambo hauonekani, hata nikiumwa una hamu.
MwAnA kwetu alifanya mawasiliano na mama mmoja mstaafu, na yeye aliyasema haya: uhakiki wa wastaafu ni mzuri kama ukiwa na hali nzuri, maana utakutana na wazee wenzako uliofanya nao kazi miaka mingi, lakini hali yako inapokuwa mbaya inakuwa ni aibu, ni kero kufika katika uhakiki huo, maana ulikuwa unavaa vizuri, sasa unajifungafunga nguo kutokana na hali yako ya kiafya kudhorota, kuwa mbaya. Kila dakika unapelekwa uani. Mimi nashauri uhakiki ungefanyika katika ofisi za wakuu wa wilaya. Mara baada ya MwAnA kwetu kuyapata haya yote, ndipo alipoamua kuyaweka haya yote katika makala haya unayoyasikiliza, msikilizaji wangu.
Urafiki gani huo wa mwisho wa mwezi? Siku za muambo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami. Wakati ninapoumwa huonyeshi mapenzi. Siku za muambo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika uhakiki huu shabaha yake ni nzuri, kujua watumishi wa wetu waliostaafu wana hali gani, wana changamoto gani, je, ni wazima ama wamefariki. MwAnA kwetu kwa makala haya anashauri uhakiki huu ni vizuri kufanyika maeneo walipo wastaafu wao, iwe ngazi ya mtaa, kijiji au hata kata, na sio sahihi mhakikiwa asafiri kilomita 70 kuhakikiwa wakati hali yake ya kiafya ni mbaya. Mhakikiwa asafiri kutoka Tukuyu hadi Mbeya kilomita 70 au asafiri kutoka Mahenge Ulanga hadi Morogoro mjini. Huu ni uonevu kwa wastaafu wetu. Wapo wastaafu wenye watoto waliozaa. Kuzaa watoto ni majaliwa. Wapo wastaafu hawakujaliwa watoto, kazi za umma ndio ilikuwa watoto wao. Nani atawapa motokali? Nani atawanunulia mafuta? Mjukuu atamtoa wapi ili wasindikize? Kinachoweza kufanywa iwe PSSSF au hazina ndogo, watumishi wake kama wanafanya uhakiki mara moja kwa mwaka, basi wawekee mafuta katika magari yao ya umma, wapewe posho, kisha wazunguke kuwafuata wastaafu majumbani, na hili linawezekana. Mtumishi kastaafu kwa mujibu wa sheria, maana yake hawezi kuifanya kazi ya umma vizuri. Sasa inakuwaje tena aanze kusumbuliwa katika baisikeli, bodaboda, mabasi na magari kisa haki yake? Hili halikubaliki.
Zuwa ni moto yakani tovanda mwalisanga. Zuwa mai sukola maboko sambela mwana Nzambe alimbisa bato. Nadina yo, nadina yo, yo. Nadina yo, nadina yo, yo. Tosambeli Nzambe pona yo, yo. Pe tobondeli mwana Yesu mama. Ata okomi na pasi ndima Nzambe ndima. Ata osali masumu mokili azali etumba. Tosengi yo kobika osa mwana Nzambe. Nadina, Ovandi na nani, yovandi pembeni na ngai, maladi esili.
Je, shida ni PSSSF au shida ni hazina ndogo? Shida ni Wizara ya Fedha? Shida ni Wizara ya Utumishi wa Umma ya Tanzania? Shida ni bajeti ya bungeni? Shida ni baraza la mawaziri? Lazima tumjue mchawi ni nani katika hili, au kama shida ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, tumjue kwa jina lake, ili na yeye akija kustaafu, akija kuhakikiwa, tuwaambie wajukuu zetu popote pale walipo, ili wamsimange, maana ndiyo chanzo cha hizi shida zote za leo kwa wastaafu.
Tosambeli Nzambe mpona yoyo, mpe tobondeli mwana Yesu mama. Ata okomi na pasi, ndima Nzambe, ndima. Ata osali masumu, mokili azali etumba. Tosengi yo kobika, oza mwana Nzambe. Nadina.
Kwa hao watumishi wa hazina na PSSSF na hata mahospitalini, MwAnA kweTu anawasihi sana, MwAnA kweTu anawaomba sana kwa heshima na taadhima, toeni huduma hii vizuri kwa wazee wetu kwa moyo wote, na hizi mamlaka zilizotajwa awali zilifanyie kazi jambo hili haraka. Kila mmoja ni mstaafu ajaye.
Nadina wanga nakumbi etumbu soki oke ngambo ebanadamu naloti ndoto ovandi na nani yovandi pembeni na ngai maladi esili. Naloti ndoto ovandi na nani yovandi pembeni na ngai maladi esili. La la la. Nadina yo, Nadina mama, kitisa motema na nzoto mama, mingi pasi oyo oza koyoka. Ele, oh, Nadina, ele, eza kosila na losambo e. Ele, oh, Nadina, ele, oh, oh, Nadina bibi. Nadina yo, Nadina mama, kitisa motema na nzoto mama, mingi pasi oyo oza koyoka. Ele, oh, Nadina, ele, eza kosila na losambo e.
MwAnA kweTu upo, kumbuka kila mmoja ni mstaafu ajaye. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nadina yo, Nadina mama, kitisa motema na nzoto mama, mingi pasi oyo oza koyoka. Ele, oh, Nadina, ele, eza kosila na losambo e. Ele, oh, Nadina, ele, oh, oh, Nadina bibi.
Kosila na losambo e. Oh, Nadina, oh, Nadina bibi. Nadina yo, Nadina mama, kitisa motema na nzoto mama, mingi pasi oyo oza koyoka. Oh, Nadina, eza kosila na losambo e. Oh, Nadina, oh, Nadina bibi. Nadina yo, Nadina mama, kitisa motema na nzoto mama, mingi pasi oyo oza koyoka. Oh, Nadina, eza kosila na losambo e.